Mashabiki wengi wa kwangu wa Bwana Mchambuzi wamekuwa wakiniuliza maswali mengi, bwana mbona kimya, mbona huonekani? Kiukweli niko nyumbani kidogo, ndio maana unaona kidogo na kama ndevu za karantini hivi. Alikuwa na kidogo nimebana na kifua cha kubanja kile, lakini sasa hivi naendelea vizuri. Kwa hiyo huenda nikarejea kazini muda si mrefu, pengine kesho kutwa naweza nikaanza kwenda kufanya shughuli ndogo ndogo ambazo sio za kutumia sauti sana. Lakini kwa kweli naendelea vizuri na Bwana Mchambuzi ipo, itaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nikasema niwape taarifa hiyo, msione kimya mkafikiri Bwana Mchambuzi pengine na yeye amekutana kutana nalo. Hapana, niko vizuri, lakini ndio hivyo kidogo homa imenitingisha kidogo kama wiki nzima hivi, lakini sasa niko vizuri na pengine wiki hii katikati hapo kuanzia pengine Alhamis, Ijumaa naweza nikaanza kurejea tena kazini hewani na Bwana Mchambuzi kaendelea kama kawaida. Lakini sasa nitaweza kuacha hivi hivi, lazima niwaachie na kitu kidogo ambacho mtabakiwa nacho kwa leo. Kwa leo nilikuwa nataka kueleza kuhusiana na bwana mmoja anaitwa Stanley Bumbum. Sijui kama ushamsikia. Huenda hujamsikia, lakini pengine ushasikia kauli ya Mbumbumbu mzungu wa reli. Unafahamu? Ulipoanzia huo msemo wa Mbumbumbu mzungu wa reli? Mbumbumbu mzungu wa reli imetokana na huyo bwana anaitwa Stanley Bumbum, alikuwa Mjerumani. Mjerumani yeye alikuwa ni engineer wa reli, reli alikuwa na mkaguzi wa reli. Kwa hiyo kazi yake kubwa ilikuwa ni kukagua kama reli imejengwa vizuri kwa kupitisha kiberenge kile, yeye anapanda, alafu kuna kuwa na watwana wanne wanamsukuma ule mheshimiwa kwa ajili ya kukagua reli, bwana Stanley Bumbum. Sasa ikawa kutokana na lile neno bumbum, Waswahili wengi kushindwa kulitamka kwa wanamuita mbumbumbu. Sasa ukiwa unamtusi mtu au unamkashifu mtu unamuita we mbumbumbu, anakuambia mbumbumbu ni mzungu wa reli, akimaanisha yule bwana Stanley Mbumbumbu. Sasa ikabidi waunganishe yale maneno mawili, mbumbumbu na mzungu wa reli, ili mtu akose cha kukujibu. Maana ukimwambia mbumbumbu anakujibu mzungu wa reli. Kwa hiyo inabidi mtu akwambie moja kwa moja, bwana mbumbumbu mzungu wa reli wewe. Yaani kwamba na ule mzungu wa reli mwenyewe pia mjinga, kwa sababu anasukuma kwenye kitoroli, jua likiwaka na yeye anaungua, mvua ikinyesha na yeye analoa vile vile. Ikifika kwenye mlima kama ni mkubwa na yeye anateremka anasaidia kusukuma kwenye mteremko, na wale wasaidizi wake wale watu wana wa Afrika na wenyewe wanapanda lifti na wenyewe wanaserereka na kiberenge. Kwa hiyo ubosi wake ukawa uonekani. Kwa hiyo ndo akaona kwamba huyu bwana Bumbumbu ni mbumbumbu tu, ndio maana ya mbumbumbu mzungu wa reli. Bila shaka umepata somo kubwa hapo leo.